Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi. Yafahamu madhara ya kutumia dawa za kuzuia mimba. Watu wengi hasa vijana watakuwa wanafahamu dawa hizi ambazo hutumiwa sana wakati wanataka kuzuia ujauzito ama baada ya kufanya mapenzi yao au baada ya kujamiana, unaona? Lakini wao hawako tayari kufanyaje? Kupata mtoto, yani hawahitaji. Kwa hiyo hutumia mara nyingi dawa hizi kwa ajili ya kuzuia nini? Ujauzito. Unaona? Endapo wawili hawa watakuwa hawapo tayari kupata mtoto na wanaona kwamba siku walizojamiana zinapelekea mwanamke huyo kutunga mimba, basi anaweza kutumia dawa hizi ambazo zinaweza kuharibu mazingira ama mfumo ule wa mwanamke kupata ujauzito. Yani zinaharibu kabisa yani, unaona? Lakini dawa hizo zinaweza kutumika ndani ya masaa 72 tu. Unaona? Yaani mwanamke baada yani ya kujamiana ama ya kukutana ama ya kufanya mapenzi, unaona? Yaani ndani ya masaa 72 ndio unatakiwa umeshazitumia. Lakini kama masaa hayo yatakuwa yameshapita, hata kama ukatumia, yanaweza kukuletea madhara makubwa sana, kwa sababu tayari kile kiumbe kimesha, unaona? Yaani licha ya kuwa watu wengi hutumia dawa hizi, lakini ni wachache sana ambao yani wanatamani ama wanapenda kujua madhara yake, yani unaona, yani ukitumia hizo dawa madhara yake yanatokana, yani inakuwaje labda baada ya kutumia, je, zina madhara? Yani wachache sana ndio ambao wanatamani kutumia nani kujua, lakini asilimia kubwa ya wanawake huwa wanatumia tu bila kutaka kujua kwamba hichi kitu kinaenda vipi, unaona. Lakini kwa kifupi kwamba tutaangalia madhara ambayo yanaweza kumtokea mwanamke huyo baada ya kutumia nini hizo dawa, unaona. Lakini haimaanishi kwamba kutumia basi ni lazima tu haya madhara yaweze kukutokea. Hapana, kuna mwingine anaweza akatumia yasimtokee, lakini kuna mwingine anaweza akatumia na yakamtokea, unaona? Lakini dawa hizi husababisha madhara ya baadhi ya watumiaji. Miongoni mwa madhara yani madhara ambayo yanaweza yakawapata hao watumiaji ni pamoja na kupata maumivu makali sana kwenye tumbo, unaona? Yani baada ya kutumia tu unahisi maumivu sana, unaona? Lakini pia vile vile madhara mengine yanavuruga mfumo yani wa hedhi, yani ule mfumo ambao yani kama tarehe zako zilikuwa labda ni tarehe 2, unaweza kujikuta zimeenda mpaka hata tarehe 10, tarehe ngapi, zinavurugika, zinakuwa hazieleweki. Sasa pale ambapo zinakuwa zinavurugika, yani maana yake ndio mfumo mzima wa kutaka kujua yani ule uwezekano yani ama zile siku hatari za kupata ujauzito kwamba hawezi kuzijua kwa sababu zinavurugika, inaweza zikawahi, zikachelewa au zikafanya vipi, yani in short zinakuwa hivyo. Lakini pia vile vile kuna mwingine huwa akitumia anaweza akawa anahisi kutapika, unatapika tu, yani unahisi kichefuchefu, kutapika hapa na pale, unaona. Lakini ukishaona hedhi ile damu, unaona, inayotoka inaweza kuwa ambayo ni nzito sana ama ikawa ni nyepesi, au pia vile vile inaweza ikawa ni ya kawaida. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanaweza kafanyaje yakampata mwanamke huyu ambaye anatumia hizi dawa za nini, za kutumia ujauzito. Lakini pia vile vile madhara haya ni ya muda mfupi tu na yanapita. Unapotapika ndani ya saa 3 baada ya kumeza dawa hizi, unashauriwa kuonana na mtaalamu wa afya au umeze tena dawa hizo. Yaani wanasema kwamba ukijisikia kichefuchefu ndani ya masaa 3, yaani unalazimika ama unashauriwa utumie tena hizo dawa, maanake unywe tena. Ushaona? Ama kama vile unaona vipi, unaweza ukamuona daktari, unaona pia. Lakini pia vile vile unapotumia dawa hizi na kuhisi maumivu makali, unaweza kutumia dawa za kutumia, yani za kutuliza maumivu, unaona? Pia unaweza kula chakula au kitu kingine ili kupunguza maumivu ya tumbo, unaona? Lakini pia vile vile unashauriwa kama unaweza, yani kama unaweza kuhesabu zile siku zako ambazo ukazijua kabisa siku ambazo ni za hatari. Mimi kwa ushauri wangu mimi kama Raji Fun TV na kushauri kwamba usitumie hizi dawa, sio nzuri. Yaani usitumie kabisa hizi dawa, zinakuwa Hazieleweki, unaona eh? Maana zinaletaga madhara kabisa, afu mwisho wa siku zinaleta shida nyingine, yani magonjwa mbalimbali ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo mimi nakushauri kama una uwezo wa kuhesabu zile siku zako na ukaelewa siku za hatari na nini, basi hamna haja ya kuweza kutumia hizo dawa, kwa ushauri wangu. Lakini pia vile vile nikukumbusha tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa nasi karibu zaidi.